Na si vibaya,
No nĩ wega ona tũgĩcerehekagĩra
lakini ni vyema hata kama tunasherehekea tujue sababu.
tũmenye gĩtũmi, tondũ rĩngĩ tũcerehekeagĩra tũtimenyaga gĩtũmi.
Maana mingi tunasherehekea na tujui sababu.
Maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana,
Maandiko yanasema katika kitabu ya Yohana,
ona rĩrĩa twathomaga ona mĩaka itũ,
hata wakati tulikuwa tunasoma katika miaka yetu,
nĩ twaugaga tarĩ boitĩrĩ kana tarĩ yani tarĩ rwĩmbo tũraina.
tulikuwa tunaisema ni kama wimbo tunaimba,
Yugaga atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ,
hata kama jinsi Bwana alivyoipenda ulimwengu huu na akamtoa mwana wake wa pekee,
akĩruta mũriũ, nĩgetha mũndũ wothe ũrĩa ũkũmwĩhoka
ili yote atakayemwamini
agĩe na muoyo wa tene na tene.
akawa na uzima wa milele.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Ngai arute mũriũ,
Hiyo ndiyo sababu kubwa ya Bwana kumtoa mwanawe ili kwa ajili ya upendo.
nĩ tondũ wa wendo. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũguo wendo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno,
Kwa hivyo upendo jambo la maana sana,
tondũ wendo nĩguo Ngai.
sababu upendo ni Mungu.
Mũndũ ũrĩa ũtendanaga, maandĩko maugaga ona ndoĩ Ngai nũ.
Mtu ambaye hapendi mtu, maandiko yanasema kwamba hamjui Mungu.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho,
Katika kitabu cha Wakorintho,
Paulo nĩ ageririe gũtwandĩkĩra ũhoro wa wendo,
Paulo anajaribu sana kuongea kuhusu upendo,
na akĩaria ndeto njega mũno,
na ameongea maneno mazuri sana,
ndeto ciagĩrĩirwo kana itũteithagia mũno.
maneno ambayo yanatusaidia sana.
Thĩinĩ wa Akorintho wa mbere
Katika Wakorintho wa kwanza 13,
13 rĩ, tũngĩrutia o hau mũthitari wa 4 rĩ,
tuanze hapo mstari wa 4.
na tondũ twĩna andĩko nĩ agũgĩtũthomera Gĩthweri rĩ,
Anko atasoma na Kiswahili.
kĩrauga wendani nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũtugaga, wendani ndũrĩ ũiru kana mwĩtĩo kana mwĩgatho. Wendani ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna guo mwene, ndũrĩ rũtũrĩko, ndũrakaraga na ndwĩcokagia. Wendani-rĩ, ndũkenagĩra ũũru, no ũkenagĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Wendani-rĩ, ũmagĩrĩria maũndũ mothe, ũgetĩkia maũndũ mothe, ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, na ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũthiraga, morathi nĩmagathira, kwaria na thiomi ng'eni nĩigathira, ona ũũgĩ nĩũgathira. Tondũ ũrathi witũ no ũũgĩ ũkoragwo ũtarĩ mũkinyanĩru. Amu hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũgoka, ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ gũthira ũgathira.
Na tusome. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautafakari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwamo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwamo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabadilika.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma,
Katika kitabu cha Warumi.
nĩgetha thome, mimi nasikia hii nini kama iko juu sana, eh? Au mnasikia namna gani? Iko juu sana, weka kiasi. Maũndũ mothe, maũndũ macio mothe rĩ,
Romans.
Ngai ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake, tiga o kũmũruta aamũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe, no akĩage gũtũhe indo iria ingĩ ciothe? Nũ ũngĩona ũndũ wa gũthitangĩra andũ arĩa Ngai athurĩte? Ngai we mwene nĩamatuĩte athingu. Nũ ũngĩkĩmatuĩra? Nĩ Kristo Jesũ ũrĩa wokire na agĩcoka akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Nũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo? Nĩ mathĩna, kana nĩ kĩeha, kana nĩ kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana njaga, kana ũgwati, kana kũũragwo, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũũragwo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ waku, tũgagĩkagwo o ta ng'ondu ĩratwarwo gĩthĩnjĩro.
Na tusome. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Leo nataka kuongea kuhusu huyu mtu mwingine,
Ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ,
mũndũ ũcio ũngĩ,
mũndũ ũcio ũngĩ, mtu huyo mwingine.
mtu huyo mwingine. Unajua katika maisha yetu
Nĩũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ,
huyu mtu mwingine ambaye ni jirani yako, ambaye ni mtu ambaye mnafanana naye,
mũndũ ũcio ũngĩ, ũcio arĩ we jirani yaku, mũndũ ũcio mũhanaine nake,
yeye ako kwa sababu yako.
aigĩtwo hau nĩ tondũ waku.
Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, si vyema huyu mtu akae peke yake.
Tondũ maandĩko marauga ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria atĩ ti wega mũndũ aikare e wiki,
Na huyu ni Mungu mwenyewe alisema.
na nĩ Ngai mwene ũraugire.
Isipokuwa ni shetani anaingilia watu,
Tiga nĩ caitani ũtonyagĩrĩra andũ,
anaingilia watu wanadharau wengine.
ĩgatonyerera mũndũ akamena ũcio ũngĩ.
Katika maandiko au katika uungu,
Thĩinĩ wa ũngai kana maandĩko,
mtu huyo mwingine ni wa maana sana.
mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno.
Mungu mwenyewe alisema si vyema huyu mtu akae peke yake,
Ngai mwene arauga ti wega mũndũ ũcio aikare e wiki,
nitamfanyia msaidizi.
nĩ ngũmũmbĩra mũteithia.
Hakuna mtu huyo mwingine ambaye hana usaidizi kwa mtu huyo mwingine.
Gũtirĩ mũndũ ũcio ũngĩ atakoragwo arĩ ũteithio kũrĩ ũcio ũngĩ.
Unajua shida yetu hata katika taifa yetu ya Kenya,
Nĩũĩ thĩna witũ nginya bũrũri ũyũ witũ,
hata viongozi wetu
ona thĩinĩ wa atongoria aitũ
walisahau ni kitu gani kilifanyika ili huyo mtu mwingine aumbwe.
nĩ mariganĩirwo nĩkĩ gĩatuĩkĩte nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ akĩũmbwo.
Mungu mwenyewe aliona hatakaa peke yake mbinguni.
Ngai akĩona ti wega aikare e wiki kũrĩa matu-inĩ,
Akafanya kuwe na malaika,
na akĩũmba araika,
akafanya tena akatoa mwana wake.
agĩcoka akĩruta mwana wake.
Kutoka mwanzo maandiko yanasema Mungu alikuwa na Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe.
Na kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩ arĩ na Ngai na Roho Mũtheru na Jesũ mwana, nĩ tondũ Jesũ arĩ ho.
Kwa sababu Yesu alikuwako na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema alikuwa anakaa juu hivi.
Na Roho Mũtheru nake aceraga gũkũ rĩera-inĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo hata Mungu Mwenyewe aliona hawezi kukaa peke yake,
Ona Ngai mwenyewe nĩonete ndangĩhota gũikara arĩ wiki,
na akawa na Roho Mtakatifu na Yesu
na akĩgĩa na Jesũ na Roho Mũtheru na ona araika,
na malaika. Alafu tena akasema na tuumbe tena watu,
na agĩcoka akiuga nĩ tũmbe rĩngĩ mũndũ, na gũkĩgĩa andũ.
na kukawa na watu. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Hata maandiko kitambo sisi binadamu tuumbwe,
Na tũtanaũmbwo ithuĩ,
kuna maandiko ninasomaga yanasema kulikuwa na watu wengine.
na maandĩko maugaga nĩ kwarĩ na andũ angĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe hakukaa peke yake.
Ona Ngai mwene ndetĩkĩrĩte gũikara arĩ wiki.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Lakini sisi ndio tunapenda kukaa peke yetu, ndio tunataka kuwa na mambo yetu, hata tunataka kufinyilia hata watu wengine,
No ithuĩ nĩ ithuĩ twendete gũikara tũrĩ aiki, nĩ ithuĩ twendaga maũndũ maitũ, ona tũkenda kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ,
tunakosa maana ya watu wengine.
tũkaga bata wa mũndũ ũcio ũngĩ.
Lakini nataka kukuambia, kwa sababu nina nafasi ya kukuambia leo,
No ona ndĩrenda gũkwĩra ũũ, tondũ ndĩna kahinda kau na kanya ga gũkwĩra ũmũthĩ, na nĩ tũgũcerekea gũciarwo kwa Jesũ, nĩ tondũ Jesũ arĩ kuo, ona rĩu arĩ kuo, ona kũrĩa matu-inĩ
tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu Yesu alikuwako na hata sasa ako na ako katika mbinguni, anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya. Lakini sisi binadamu, Mungu atusaidie.
Amen. No ithuĩ andũ, Ngai atũteithie mũno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Hata wale watu wameokoka,
Ona arĩa mahonokete,
unakuta hata mtu anashukia ndugu yake na hata wako kanisa moja.
ũgakora mũndũ ona aramena ũrĩa ũngĩ na menake kanitha,
Unaona, hata sasa tunasema tunataka kusaidiana.
na nĩ tũrenda gũteithania ona rĩu nĩ tũuga ũguo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na tunasemaga tutafanya hivi na hivi, na unakuta watu wengine hawataki.
Na tũkauga tũgwĩka ũũ na ũũ, ũgakora angĩ ona matirenda, ona ũkarigwo nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ.
Sasa hata unashindwa hawa watu ni wa aina gani? Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Kama sasa katika hii kanisa yetu
Ona ta rĩu kanitha-inĩ ũyũ witũ
tunasema mtu akifiwa na mtoto wake
tugaga mũndũ akuĩrwo nĩ mwana,
na mtu akifiwe na baba yake au mama yake, watu watatu tutasaidiana.
ona kana ĩ baba wao kana mũciari, andũ atatũ nĩ tũgũteithania, na ũgakora mũndũ ũngĩ ona ndekũruta.
Na unakuta watu wengine hawatoangi. Huyu mtu hana upendo wa watu wa huyu mtu mwingine.
Ũcio mũndũ ndarĩ na wendo wa ũcio ũngĩ.
Tukisema tunasaidia mtu fulani,
Twauga nĩ tũgũteithia mũndũ,
huwezi kukosa kitu hata kidogo ya kwenda kusaidia huyu mtu mwingine.
ndũngĩaga kĩndũ onokorwo nĩ kĩnini gĩa gũthiĩ gũteithania.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni kwa nini au ni nini inatufanyaga tuwe na uchoyo.
Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na wiru.
Amen.
Amen.
Kaimainama.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unajua mhubiri akihubiri hapa anaonaga akiingia kwa watu anaona watu wanakaa namna hii.
Mũhunjia haha nĩ arona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ukweli.
Ũguo nĩguo ũma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe alitoa mwana wake
No Ngai mwene arutire mwana wake nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa aratwendete naguo, ona niĩ kũnyenda.
kwa sababu ya kukupenda wewe na sababu ya kunipenda mimi. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na anapenda mkaramani wako na anapenda jirani yako, lakini sisi tunashindwa, na Mungu atusaidie, kwa sababu kuna kitu ya maana sana katika huu wokovu ambaye tumeokoka.
Na arenda nginya mũhunjia, ona akenda jirani ĩyo yaku, no ithuĩ nĩ tũraremwo, na Ngai arotũteithia, tondũ kwĩna kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa ũhonokio ũyũ tũrahonokire.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambaye ni jirani yako, ambaye ni mtu huyu mwingine.
Ũcio arĩ jirani yaku, ũcio mũriganĩtie.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na ndio nikasema mahubiri yangu ninaongea kuhusu huyu mtu mwingine.
Na nĩkĩo ndauga ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũcio ũngĩ.
Tukisherehekea siku ya Jumatano,
Tũgĩthiĩ gũkũngũĩra mũthenya wa Jumatano, Christmas,
Christmas, ujue mtu mwingine ni wa maana sana.
ũmenye mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno,
Ujue kiini cha Yesu kuja.
ũmenye kĩrĩa gĩatũmĩte Jesũ aciarwo.
Yesu alikuja kwa sababu wewe ulikuwa upotee, kwa sababu ulikuwa umetenda dhambi.
Jesũ okire nĩ tondũ warĩ worĩte, nĩ tondũ nĩ wehĩtie.
Nilikuwa nimetenda dhambi, tulikuwa tumetenda dhambi, na hatukupata mahali ya kupeleka msamaha.
Ona niĩ ndarĩ mwĩhia, twarĩ ehia ithuothe, na tũtionete handũ ha gũthiĩ gũtwara kũrekerwo.
Lakini kwa sababu ya Yesu alisema atakuja,
No Jesũ akiuga nĩ ngũthiĩ,
tukapata mahali ya kupeleka msamaha,
na nĩgetha tuone handũ ha gũthiĩ kũrekerwo, nĩ tondũ wĩra wa Jesũ ũrĩa mũnene
kwa sababu kazi ya Yesu ile kubwa ni Kututhaithanĩrĩra.
Yesu alikuja ili akaweza kututetea.
Bwana asifiwe sana. Kizuri hiyo Kiswahili, kututetea, kwa sababu sisi ni wenye dhambi hata sasa.
Atũthaithanĩrĩre tondũ twarĩ ehia mũno.
Hata saa hii sisi ni wenye dhambi.
Ona rĩu no twĩhagia.
Tunakuwa watakatifu kwa sababu ya msamaha wa Yesu Kristo na umesema Kiswahili,
Tũtuĩkaga atheru kana tũtuĩkaga ega mbere ya Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo gũtũkuĩra mehia na gũtũthaithanĩrĩra.
na gũtũthaithanĩrĩra. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio inafanya tuwe watakatifu hapa ulimwenguni.
Nĩkĩo gĩtũmaga tũgatuĩka athingu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ulimwengu ambao sasa tuko,
No thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, ũyũ tũratũra,
hii ulimwengu watu wanajipenda wenyewe.
andũ meendaga enyewe.
Bwana asifiwe sana. Mimi naona hata kuna watu wengine wanaweza ulizwa, hawa watu wote waondolewe uachwe peke yako.
Amen.
Kuna wengine watasema ndio.
Na kwĩna mũndũ ona ũngĩũria andũ aya othe meheria atigwo e wiki akauga ĩĩ.
Unashindwa
Ũgakĩrigwo
hii dunia ataiweza?
bũrũri ũyũ wothe nĩekũũhota e wiki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata viongozi wapo ambao wanatuongoza, yaani unaona tu wanajipenda wenyewe.
Ona atongoria aya mũrona magĩtũtongoria mendete tu enyewe.
Hata watu wengine wako na pesa, anaenda anaulizwa, ninataka uwe waziri, na ni mtu ako na pesa mingi, hataki hata watu wengine wawe mawaziri.
Ũgakorwo nawe orio kana nĩekwenda gũtuĩka minista akauga nĩma na arĩ na mbeca ũkarigwo na aragĩtwara.
Na hiyo inatuonyesha watu katika Kenya yetu
Nĩ ũguo nĩ gũtuonia atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ andũ nĩ mendete, mendete mũno.
wanajipenda tu wenyewe. Hata unashindwa hii dunia inaenda wapi.
Ona ũkarigwo bũrũri ũyũ ũrorete kũ.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya watu kujipenda.
Mwathani Jesũ arogocwo nĩ ũndũ wa andũ kwĩyenda.
Mtu mmoja aliniambia
Mũndũ ũmwe akĩnjĩra ũũ,
kama kuna watu wakali
okorwo kũrĩ na andũ arũrũ
na hawataki hata kuibua kitu yao,
na matendaga nginya kũiywo kĩndũ kĩao nĩ arĩa metagwo mamilionea.
ni wale watu wanaitwa mamilionea. Ukicheza na kitu ya milionea,
Ũngĩthaka na mũndũ ũcio mũmilionea
utaenda atakutumia mikora na unyongwe,
ũgũtũmĩrwo mĩkora na ũragwo.
kwa sababu anataka yeye tu,
Nĩ tondũ arenda tu we agĩe nowe tu, ndangĩhota ona kwĩruta ona ateithie mũndũ ũngĩ.
hawezi hata kujitoa asaidie hata mtu mwingine. Mungu mwenyewe alitoa mwana wake.
Na Ngai we mwene ararutire mwana wake.
Ni nani hapa anaweza ambiwa atoe mwana wake akubali?
Ndiũĩ nũ gũkũ ũngĩrwo arute mwana wake etĩkĩre.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ni vizuri tujue maana ya Krismasi,
Nĩ wega kũmenya gĩtũmi gĩa Christmas,
ya kwamba Mungu mbinguni alituumba na akatupenda na upendo wa mbinguni,
atĩ Ngai kũrĩa matu-inĩ atũmbire na agĩtwenda na wendo wa matu-inĩ.
lakini kwa sababu dunia hii tuko,
No nĩ ũndũ bũrũri ũyũ tũrĩ,
shetani ndio ako.
caitani arĩ gũkũ.
Maandiko anasema shetani alikuwa mbinguni,
Maandĩko maugaga caitani arĩ kũrĩa matu-inĩ,
ni kufukuzwa, alifukuzwa huko, akaambiwa enda huko chini.
akĩingatwo kũu na akĩrwo ikũrũka kũrĩa thĩ, tondũ ũcio nĩguo thĩna.
Hiyo ndio shida, shetani ndio shida yetu.
Caitani nĩwe thĩna.
Lakini kwa sababu ya Mungu kutupenda, maandiko yanasema ati alimtoa kutoka mbinguni akuje hapa ili aweze kuturudisha kwa ule upendo wa kwanza wa Mungu.
No nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda, maandĩko maugaga ũũ, akĩmũruta kuma kũrĩa matu-inĩ na akĩrehwo gũkũ thĩ, na nĩgetha tũcokererie wendo-inĩ ũrĩa wa kĩambĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika huko mbinguni tuko na nafasi tukiamini Yesu Kristo.
Amen. Kũrĩa matu-inĩ rĩ, twĩna kanya twetĩkia Jesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Kwa sababu alikuja na akatupatia msamaha.
Nĩ tondũ nĩokire na agĩtũthaithanĩrĩra.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tunakubalika.
Amen. Na rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte.
Kwa hivyo tukikula chapo, tukule mbuzi, tujue maana kubwa ya Christmas ni upendo wa Mungu.
Koguo rĩrĩa tũkũrĩa chapo na tũrĩe mbũri, tũmenye gĩtũmi kĩnene gĩa Krismasi nĩ wendo wa Ngai.
Na nashukuru wazee wa kanisa hii kwa sababu ya kutangaza tukuje na hizi vitu angalau wale hawataweza kupata kitu ya kukula
Na ngacokeria ngatho athuri a kanitha nĩ ũndũ wa gũtangatha tũke na kĩndũ, na ona nĩgetha rĩ, ũrĩa ũtangĩhota kuona kĩndũ angĩrĩa
apate.
Aheo.
Na jambo lingine, usikule peke yako.
No ũndũ ũngĩ, ndũkarĩe wĩ wiki.
Najua nilienda mahali pengine nikakuta mzee mmoja anachinja.
Ndĩrathire handũ ngĩkora mũthuri ũngĩ agĩthĩnja.
Nilienda ni kitambo, na nikakuta huyu mzee anashikiwa mbuzi na mke wake,
Ndathiĩte hĩndĩ ĩngĩ, ngĩkora mũtumia nĩwe ũramũnyitĩra mbũri
anashikiwa na watoto wake, wanachinja mbuzi.
na ciana ciake hau, nĩ mbũri marathĩnja.
Nikaona na huyu kweli ni Mkikuyu.
Na ngĩrigwo ũyũ kweli no Mũgĩkũyũ,
Mkikuyu, sijui kabila hizo zingine, lakini ninajua Mkikuyu.
Mũgĩkũyũ biũ. Ndiũĩ ũhoro wa acio angĩ no Mũgĩkũyũ rĩ,
Mkikuyu kushikiwa mbuzi na mtoto wake na mke wake, hiyo ni dhambi kubwa sana.
anyitĩrwo mbũri nĩ mũtumia na mwana. Hau nĩ mahĩtia macio.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Na usikubali kuchinja mbuzi mkule na watoto wako na bibi yako nyinyi peke yenu.
Na ndũgetĩkĩre ũthĩnje mbũri mũrĩe na mũtumia na ciana ciaku mũrĩ aiki.
Si hata ona mundu nĩetaga mundu wa jirani hau ukaũnyitĩre na ũkamũnengere kanyama akarĩre gwake.
Ita jirani akuja kushikie na hapo ndio atapata kanyama.
Angĩkorwo ni aibu sana.
Anko nĩ thoni mũno.
Na akorwo nĩ wĩkaga ũguo ndeke tiwe nyonete.
Na kama unafanyaga hivyo msamehe sana.
Mimi napenda andiko ndio ninamtumiaga kidogo.
Na nendete gũtũmĩra anko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikubali.
Ndũgetĩkĩre.
Onakorwo nĩ kanyama kanini ona nuthu kilo.
Hata kama ni kidogo tu, nusu kilo mpe.
Reke mũndũ ũngĩ arĩme mbũri ĩyo.
Wacha mwingine akule hiyo mbuzi kidogo.
Angĩkorwo Ngai arutire mũriũ rĩ,
Kama Mungu alimtoa mwanawe,
ĩ we ũtangĩruta kĩndũ.
na sasa wewe si utoe hata wewe kitu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na tusiwe watu wa kulia saa yote.
Tutige gũtuĩka andũ a kũrĩra hĩndĩ ciothe.
Hata kama wewe unaendaga kulima mafuti.
Onokorwo ũrĩmagia mabuti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapewa 300.
Ũkaheo magana macio matatũ rĩ, ruta 50.
Toa shilingi 50. Bwana asifiwe sana. Ikuliwe na mtu huyu mwingine.
Amen. Ũhakikishe ũcio ũngĩ nĩ arĩa.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Andũ a Ngai nĩtwetĩkanĩria.
Amen. Tumekubaliana hivyo.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kĩrĩa ũrarĩa
Chenye unakula hiyo, usikubali kula peke yako.
ndũkarĩe wĩ wiki, na ndũkarĩe na andũ aku tu oiki.
Na usikule tu na watu wa familia yako peke yako.
Ĩta mũndũ wa na hau nja, onakorwo nĩ erĩ.
Ita jirani yako, hata kama ni wawili.
Ile wale Wakikuyu wa zamani
Andũ arĩa Agĩkũyũ a tene
walikuwa wanakulaga mbuzi.
marĩaga mbũri,
Alikuwa anatafuta mzee hata kama ana mbuzi.
athaga mũthuri onokorwo arĩ na mbũri ciake.
Siku moja kuna mzee aliniita,
Kuna kwĩ na mũthuri wanjĩtire ĩ,
niende tuchinje kabuzi.
tũthiĩ tũthĩnje mbũri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tulipokuwa tunachinja hiyo mbuzi, tukaona tena mtoto mwingine anakuja wa jirani,
Na rĩrĩa twathĩnjaga rĩ, mbũri ĩno rĩ, tũkĩona mwana ũngĩ oka wa jirani ena kũgũrũ kwa mbũri
ana ako na mguu ya mbuzi imetoka kwa jirani, na huyu naye anachinja yake.
arehete kuma kũu kwa jirani, no ũyũ nake no arathĩnja yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikaona ni kitu cha maana sana,
Na ngĩona arĩ ũndũ wa bata,
kwa sababu naye huyu mtu alifanya na mimi nipate na sehemu ya hiyo mbuzi.
nĩ tondũ nĩ atũmire onani nani ngĩgĩa na igai hau mbũri-inĩ ĩyo.
Sasa ni kama ilibadilishanwa.
Nĩ ta gũcenjania.
Bwana ni arogocwo.
Amen.
Na hiyo ndio tunatakiwa watu wa Mungu.
No ũguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka andũ a Ngai.
Sijui kama ninaeleweka.
Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua.
Ninaongea kuhusu Christmas, maana yake.
Ndĩraria ũhoro wa gĩtũmi gĩa Christmas.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasherehe, wacha tusisherehekee tu kukula.
Tũtigakũngũĩre tu o kũrĩa,
Tusherehekee kula na watu wengine.
no reke tũcerehekee kũrĩa na ũcio ũngĩ, na tũtigakinyie hau.
Na tusifikishe hapo. Wacha kitu yako hata wewe ikuliwe na watu wengine.
Reke onawe kĩndũ gĩaku hakikishe he mũndũ warĩa.
Kama hujashika vizuri vile ninasema,
No ũkorwo ndũnanyita wega ũrĩa ndĩrauga, ninasema hivi,
ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩ
mtu huyo mwingine ni wa maana sana.
nĩ wa bata. Na ndirauga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa, ndĩrauga mũndũ ũcio Ũtarĩ mwarĩ wa nyũkwa na ti mũrũ wa nyũkwa rĩ,
Sijasema dada yako ama ndugu yako, Nasema huyo ambaye si ndugu yako wala dada yako ni wa maana sana katika maisha yako.
nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ĩtĩkĩra kũgayanaga na mũndũ ũcio ũngĩ.
Kubali kugawa pamoja na huyo mwingine.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ona wathiĩ mbucĩrĩ-inĩ kũrĩa kanyama,
Hata ukienda kula kanyama pale kwa bucha.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ũkore mũndũ ũngĩ nake nĩ ararĩa hau, mwĩre arume yaku onakorwo nĩ akũrĩte,
Mwambie aume hata yako, hata kama alikuwa anakula, wacha akatae.
reke aregage kĩarume.
Mwambie aume kidogo.
Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrereweka.
Sijui kama mnanielewa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndĩrauga mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata
Nasema mtu huyo mwingine ni wa maana
gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ, tondũ nĩ Ngai mwenyewe ũraugire
kuliko mambo hayo mengine, sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyenena,
we akĩruta mũriũ
akamtoa mwanawe
nĩgetha oke gũkũ thĩ, onakorwo nĩ twehĩtie.
akaja hapa ulimwenguni, hata kama tulikuwa tumekosea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni,
Amen. Tondu kwĩna Ngai matu-inĩ,
na huwezi kukula ile kitu si yako.
ndũngĩrĩa kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Kama Sunday nilinunua jogoo hapa kubwa sana.
Kwĩna Jumapili erĩga kũgũra jogoo haha,
Si ni Sunday ile ingine tulikuwa na kasoko.
nĩ rĩrĩa twarĩ na thoko.
Tulinunua hata sijui tulikuwa tunashindana na Mama Mwende au tulienda namna gani. No twashindanaga nake jogoo ĩyo. Ono wa Mwende. Nakwambia wa Mwende sikukula hiyo jogoo.
Na ndiarĩire jogoo ĩyo.
Bwana asifiwe sana. Unajua ilifanyika nini?
Amen.
Nilichukua hiyo kuku nikaiweka kwa ile gari na kulikuwa na joto sana. Kufika nyumbani ilikuwa imekufa.
Aikirie ngari-inĩ na ngĩkinya mũciĩ ndĩarĩ ho.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Unataka kusema nini?
Ndĩrenda kuga atĩa?
Kuna kitu hata ufanye nini si yako.
Kwĩna kĩndũ gĩtarĩ gĩaku ona ũngĩka atĩa.
Katika maisha yetu kuna kitu yako na huwezi kukula kitu ya mtu mwingine, na ile si yako itaenda.
Thĩinĩ wa mũtũrĩre,
Hata ukiona mbuzi imekufa,
ona ũngĩona mbũri ĩkuĩte,
usianze kusema hii ni shetani.
ndũkanjie kuga nĩ caitani.
Unajua watu wengine wanasema pepo shetani ashinde.
Angĩ nĩ makũmithagia mũno.
Hapana, kuna Mungu mbinguni na ako na sababu.
Kwĩna Ngai matu-inĩ na arĩ na gĩtũmi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tujue katika maisha tunaishi
Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra,
kuna vitu Mungu amesema ni zetu, na ile kitu si yako hutakula.
nĩ kũrĩ na indo Ngai augĩte nĩ citũ, na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ndũkũrĩa.
Mkikuyu alikuwa mtu anajua sana hii inaitwa methali.
Na Mũgĩkũyũ nĩendete mũno thimo, augaga ũũ,
Anasemaga hivi, maji ambayo si yako.
atĩ maĩ marĩa matarĩ maku,
Najua zamani Wakikuyu walikuwa wanaenda mtoni, kulikuwa kuna pandwa ndũma huko, na ndũma inakuwaga na majani yake ni mapana sana.
kũrĩa rũĩ-inĩ nĩkuo ndũma ciahandagwo.
Sasa mtu alienda anakata hiyo majani ya ndũma, anaikunja vizuri, anachota maji kwa mto, anakunywa.
Mahuti macio ma ndũma nĩmo matũmagĩrwo kũnyua maĩ.
Sasa Mkikuyu alikuwa anasema ati maĩ matarĩ ma mũndũ mamũhĩtũkaga agĩkũnja irũtũ. Sijui Kiswahili hiyo Mama Joni
Ati maji iwe inampita kama bado anakunja ile majani akitengeneza achote maji. Inampita.
ile si yake inapita.
Ile yenye si yake itapita kabla akuje.
Wacha nikwambie, kuna baraka zingine zinapitaga zile si zako,
Reke ngwĩre, kwĩna irathimo ingĩ ihĩtũkaga iria itarĩ ciaku. Amina.
na baraka zako hata ifanye nini,
Na irathimo ciaku ona cingĩka atĩa,
wakati unajitayarisha kukunja hiyo majani hiyo ili uingize ukunywe hiyo maji, pengine maji ilikuwa warede ile yako.
rĩrĩa ũreharĩrĩria gũkũnjakũnja irũtũ rĩu nĩgetha ũtahie maĩ rĩ, maĩ matigũkinyĩte, ciaku ciumaga rĩndĩ.
Wakati unajitayarisha sasa inafika na haiwezi kupita yako.
Rĩrĩa ũreharĩria igakinya na itingĩhĩtũka. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kujua kuna Mungu mbinguni, na huyu Mungu ndiye alileta mwana wake.
Nĩ wega kũmenyaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na Ngai ũcio nĩwe ũrarehire mwana wake.
Bwana asifiwe sana, ili atutoe mahali tulikuwa Tumepotea,
Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩguo Atũrute kũu tũrorĩire
alafu atulete katika ufalme wake.
nĩgetha atũrehe thĩinĩ wa ũthamaki wake.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Unajua mbinguni kuna kitu kinaitwa upendo.
Nĩ ũramenya kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo wendo.
Na Paulo anaandika mbinguni upendo ndio utafunguliwa huko.
Na Paulo arauga wendo nĩguo ũkahingũrĩrwo kũrĩa matu-inĩ.
Na hata Mungu mwenyewe anajua mimi wale watu nitafungulia hapa ni wale wako na upendo.
Ona Ngai mwene nĩ amenyaga arĩa akahingũrĩra nĩ arĩa magakorwo na wendo.
Wacha hii mambo mengine.
Tigana na maũndũ maya mangĩ.
Upendo.
Wendo.
Upendo ni wa maana sana.
Wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno.
Na upendo ukikosa ndio unaona watu wanauana.
Na wendo ũngĩaga nĩkĩo wonaga andũ makĩũragana.
Kwa sababu huwezi kuua mtu ambaye unampenda.
Ndũngĩũraga mũndũ wendete.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Watu wanafinyilia wengine wale hawana upendo.
Na andũ mahinyagĩrĩria mũno arĩa matarĩ na wendo.
Katika kanisa hii yetu, Mungu atusaidie tuwe na upendo.
Ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, Ngai nĩ atũteithie mũno tũgĩe na wendo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa na upendo
Twakorwo na wendo tũgũthiĩ kũraya.
tutaenda mbali. Wale watu hawaendagi mbali ni wale watu hawana upendo.
Arĩa matathiaga kũraihu nĩ arĩa matarĩ wendo.
Kwa sababu kinyume cha upendo ni nini?
Nĩ tondũ
Ni chuki.
waga wendo
Na ukiwa na chuki, unashukia huyu mtu mwingine, ujue mumekosana na Mungu.
no okorwo nĩ ũmenete ũcio ũngĩ, nĩ mũroranwo na Ngai.
Kama unataka kuishi na Mungu,
Okorwo nĩ ũkwenda mũkorwo na Ngai,
upendo ndiye ile funguo
wendo nĩcio cabi ya kũhingũra
ya kufungulia ufalme wa mbinguni.
ũthamaki ũrĩa wa Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Unajua mwimbaji mmoja aliimba na Kikuyu
Na mũini ũmwe arainire na Gĩkũyũ arauga
ati Mwathani njakĩra kanyũmba.
ati Mungu nijengee nyumba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kanyumba unajengewa huko mbinguni, inajengewa wale watu wako na upendo.
Nyũmba ĩyo ũrakĩrwo kũu matu-inĩ yaciakagĩrwo arĩa mena wendo.
Kwa sababu isipokuwa ni upendo,
Nĩ tondũ tiga nĩ wendo onawe ndũngĩrĩ ho.
wewe hungekuwako. Uko kwa sababu ya upendo.
Wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ wa kwendwo.
Mimi nashangaza sana kwa sababu mimi naambiaga Mungu anisaidie nisichukie mtu yoyote.
Ona nĩ makaga mũno. Nĩ njĩraga Ngai andeithie mũno ndikamene mũndũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Kwa sababu unadharau mtu na huyo mtu si wako.
Ũmenaga mũndũ na mũndũ ũcio ti waku.
Sasa unadharau mtu, mtu huyu ako na kwake,
Ũkamena mũndũ, mũndũ ũcio arĩ na gwake,
halali kwako,
ona ndararaga gwaku, ona ndararĩa gwaku,
hakulagi kwako. Sasa unajisumbua bure.
ũgethĩnia bure.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi naongea kuhusu upendo,
Koguo rĩ, ndĩraria ũhoro wa wendo.
na ndio nikasema ninaongea kuhusu mtu huyo mwingine.
Na nĩkĩo njugire ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ.
Nikwambie leo huyu mtu mwingine ni wa maana sana.
Na nĩgetha ngwĩre mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno.
Nakwambia, acha nikwambie leo,
Reke ngwĩre ũmũthĩ,
Mungu tu akikuchukua
Ngai tu angĩkuoya
akupeleke mahali hakuna watu,
ũtwarwo handũ hatarĩ andũ,
ndio utajua
hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũrĩmenya
mtu huyo mwingine ni wa maana.
mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Baba Mwende, wacha wewe unahubiria na mimi nitakuwa nikilala wakati unahubiri. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Au
Ndĩrauga ũũ,
sina masaa mengi ya kuhubiri leo kwa sababu sasa mmeona imefika saa 7.
ndekũhunjia mũno tondũ nĩ ithaa 7, na nĩkĩo ndona andũ nĩ manjia gũcũnga.
Na ndio naona watu wanaanza kusinzia. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Haleluya.
Amen.
Unajua tulifundishwa wakati tulikuwa semina mahali fulani,
Nĩ twabundithirio kũrĩa twarĩ seminari,
tukaambiwa mahubiri ya siku hizi si kama ya zamani.
kĩhunjio nĩ gĩacenjirie rĩu ti ta gĩa tene.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo mengi yanafanya watu hata ukipitisha lisali moja.
Wahĩtũkia ithaa rĩmwe kwĩna maũndũ maratũma andũ magĩe thĩna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanataka kukula.
Kũrĩ andũ nĩ makinya nĩ manjia kũhũta, marenda kũrĩa.
Bwana asifiwe sana. Na wanataka kakitu waweke tumbo. Sasa huyu mtu hata Masaa mawili
Marenda kũrĩa. Ũcio mũndũ ona ũkĩmũhunjĩria mathaa Ndekũnyita.
hawezi kushika kitu. Dakika ile mzuri ya kuhubiri dakika 30.
Mathaa ma kũhunjia mega nĩ ndagĩka 30.
Ikipita ipite iwe 45.
Yahĩtũkia thiĩ 45.
Tuliambiwa ukipitisha 45
Wahĩtũkia 45
labda uimbe.
Ambĩrĩria kũina.
Saa hiyo sasa watu wataamuka.
Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ nĩ megũcoka raini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni lazima tuende na wakati.
Na no nginya tũthiĩ na majira.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivi nikimaliza
Amen. Ngugaga ũũ ngĩrĩkĩrĩria,
ya kwamba huyu mtu mwingine ni wa maana sana.
Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno.
Na kama ungetaka kujua huyu mtu mwingine ni wa maana,
Na ũngĩenda kũmenya nĩ wa bata mũno, Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu huyo mwingine ni wa maana sana.
Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno.
Ukipewa saa hii mbuzi uambiwe uchinje mbuzi
Ũngĩneo mbũri rĩu wĩrwo ũthĩnje rĩ,
na huna mtu mwingine wa kukushikia,
na ndũrĩ na mũndũ ũngĩ ũgũkũnyitĩra rĩ,
kuna pati zingine hutaweza kuzichinja.
kwĩna kũngĩ ũtehota wĩ wiki.
Hata wale watu wanachinjaga mbuzi kichinjio,
Ona arĩa mekũrĩa gĩthĩnjĩro,
unasikia anasema mimi nachinjaga mbuzi hata tatu nikiwa peke yangu.
ũkaigua akiuga thĩnjaga mbũri ithatũ ndĩ wiki.
Ndio atachinja, lakini kuna mahali atasaidiwa na huyu mtu mwingine,
No nĩ egũthĩnja no gwĩ kũmwe arĩteithio.
kwa sababu akikata shingo au afuge, kuna watu wako na nguvu, anafuga mbuzi, anakata shingo akiwa peke yake. Nimeona wengi, lakini kuna mahali atahitaji mtu mwingine.
Kwĩ handũ arĩbatara mũndũ ũngĩ amũteithie.
Kwa hivyo huyu mtu mwingine ni wa
Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata.
maana.
Nĩ wa bata.
Kwa hivyo tukisherehekea hii Christmas,
Koguo tũgĩthiĩ na mbere na gũcerekea Christmas,
kulingana na vile Mungu amekubariki,
kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte,
usikubali kula peke yako.
ndũgetĩkĩre ũrĩe wiki.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ
Amen.
Ate ule thigũkũ ule wiki,
arogocwo. Ukule sikukuu ukiwa peke yako,
ita hata mtoto ya jirani
ĩtona okorwo nĩ kana kau ka jirani,
mkule na yeye.
ũkahe kĩndũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Usikubali kula peke yako.
Tiga kũrĩa wĩ wiki.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Ngai aromũrathima mũno.
Amen.
Tukifika siku ya Jumatano
Twakinyĩrio mũthenya ũcio wa Jumatano,
na tujue maana ya Christmas.
na tũmenye mũno gĩtũmi gĩa Christmas.
Sana sana si kula,
Atĩ mũno mũno ti kũrĩa,
ni kutafakari
nĩ gwĩciria na kũmenya
kwa nini Mungu alitoa mwana wake wa pekee.
nĩkĩ gĩatũmire Ngai arute mwana wake wa mũmwe.
Kama vile Yohana 16 inasema,
O ta ũrĩa Johana 16 yugaga,
kwa maana jinsi hii,
atĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩu,
kana nĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ,
ona nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai alipenda ulimwengu huu na akamtoa mwanawe wa pekee,
akĩruta mũriũ nĩgetha mũndũ wothe ũkũmwĩhoka
ili atakaye muamini
agĩe na muoyo
akawa na uzima
wa tene na tene.
wa milele.
Hiyo ndio kiini cha Christmas.
Ũcio nĩyo thimu ya Christmas.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo tunaimbaga hata kama wimbo.
Ona tũinaga tarĩ rwĩmbo,
Hiyo si watu wengi wanahitaji kuisoma.
ona ti andũ aingĩ mabataraga gũthoma.
Hiyo yugagwo twamiugaga twĩ Sunday school, ti Sunday school, niĩ ndiathiĩte Sunday school. Twĩ ciana nini.
Walisema wakiwa watoto wachanga, hata wenye hawakuwa kwa Sunday school.
Mwathani arogocwo.
Mwathani Yesu arogocwo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nawe sema kwa Kiswahili.
Kama jinsi Bwana alivyomtoa mwanawe wa pekee hata
Kwa maana jinsi hii Mungu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali akawa na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Situpigie makofi makamana. Hiyo ndio maana ya Christmas.
Kĩu nĩkĩo, ũguo nĩguo Christmas yugĩte.
Kwa hivyo maana kubwa ya Christmas tukimaliza
Atĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa Christmas nĩ kũruta.
ni kutoa.
Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ, we nĩ ũrutĩte nginyagia hau.
Uliza jirani, pahali tumefika ametoa.
Najua ni lazima utoe na mafikira.
No nginya wambĩrĩrie kũruta na meciria.
Angĩkorwo ndũrutĩte haha na meciria rĩu ndĩrahunjia,
Kama wakati nahubiri bado hujatoa na mawazo, hata ukienda nyumbani wewe bado utakula peke yako.
ona wainũka ũkarĩa ũrĩ o wiki. Na mimi nashukuru wale wametoa hizi vitu,
Na ndĩracokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marutĩte.
kwa sababu haihitajiki ati utoe mingi,
Ona ti atĩ ndũrabatara ũrute nyingĩ.
yako kidogo na ingine kidogo. Sasa kuna watu hapa watatubarikisha sana,
Kwĩna andũ haha makũrathimwo.
na kanisa hii watu watabarikiwa kupitia hizi.
Na kanitha ũyũ ũrathimwo kũhĩtũkĩra indo ici.
Na mimi nashukuru sana watendakazi wa kanisa hii,
Na nĩ aracokeria ngatho athuri a kanitha.
kwa sababu hata kuna mahali pengine si mtu ati wa Solid Rock peke yake,
Ti atĩ mũndũ wa kanitha gaka gaitũ.
au Mama Mwajuu mtapatia tu wa Solid Rock.
Hapana, tunapeaga sana wale wako nje.
Mkipatia watu ya Solid Rock peke yao, hatuko pamoja na nyinyi.
Ũngĩheo wa gũkũ aiki-rĩ, tũtirĩ hamwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tupatie hata wengine wa hii.
Nengera ona ũcio ũngĩ wa nja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama uko hapa, kama vile Chairlady ametangaza,
No korwo wĩ haha ta ũrĩa chairlady auga,
kuna itura yako mtu ambaye unajua amefinyika,
kwĩna mũndũ hau itũũra-inĩ rĩanyu ũĩ atangĩona kĩndũ,
umwandikishe.
ũcio mwandĩkithie.
Kanisa imetoa,
Kanitha nĩ ũrutĩte,
na mimi najua hapa kuna kitu yako hapa
na nĩ ndĩramenya hena kĩndũ.
gĩaku haha,
Kuna kitu umetoa katika hizi vitu zimetolewa, na amelete hapa ili tukaweza kuona.
na rehe hau nĩgetha muone. Hiyo ni yenu.
Icio nĩ indo cia kanitha.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kila mwaka tunafanyaga hivi,
O mwaka o mwaka nĩ tũrutaga,
kwa sababu hatuwezi kutegemea sasa zile mnatoa leo,
na tũtingĩbuata mũno iria ikũrutwo ũmũthĩ,
kwa sababu ninajua kuna wengine hapa hawakuja na kitu.
tondũ nĩ kũrĩ amwe matanoka na kĩndũ.
Nĩ nguga na nĩ nguga na tikwaga.
Ĩĩ nĩguo. No si kukosa.
Ndio kanisa ikasema itakuwa ikitoa ili, kwa sababu ulitoa sadaka na wewe ingilie hapo.
Na kanitha ĩkiuga nĩ ĩrĩrutaga nĩgetha ũgacirikicwo hau sadaka-inĩ yaku.
So, kwa sababu tunataka kila mtu ambaye anashiriki kanisa hii ya Solid Rock
Tondũ nĩ tũrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ mũciriku
abarikiwe na apate nafasi ya kubariki mtu mwingine.
arathimwo nĩ kũruta na agĩe na kanya kau ga kũrathima ũcio.
Lakini usipende hii sana, kwa sababu hapa sasa ni kia hinya haha.
No ndũkende haha mũno, sababu hii sasa na ni once kwa mwaka.
Bwana asifiwe sana. Haha kanitha rĩ, nĩ Ngai nĩ athuri a kanitha marenda gũgũkinyĩra nĩgetha Bwana asifiwe sana.
Hapa kwa kanisa usipende sana. Ni wazee wa kanisa wanataka kukushirikisha katika zile baraka.
Sadaka ĩrĩa ũrutĩte rĩ, at least Ngai agĩkũrathime kũgerera kĩ?
At least Mungu akubariki kupitia sadaka.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tukitangaza hata mwaka ujao, hata huo mwingine,
Ũguo nĩ wega mũno. Twatangathwo na mwaka ũcio ũngĩ,
hata kama kanisa itatoa,
onokorwo kanitha nĩ karĩrutaga, onawe ruta kĩndũ kĩnini.
hata wewe toa kitu yako. Na wacha niwaambie,
Na reke ndĩmwĩre.
unajua mzungu alisema, kuna kizungu kinasema ignorance has no defense. Kudharau. Bwana asifiwe sana. Yaani na Kiswahili kingine ni kupuuza. Bwana asifiwe sana.
Kũhũthia.
Unajua hata sisi wa Kristo saa ingine tunapuuzaga mambo.
Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũhũthagia maũndũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani Yesu arogocwo.
Tusiwe, ukisikia kitu kimetangazwa na kanisa usipuuze.
Waigua kaũndũ karatangathwo nĩ kanitha, tiga kũhũthia, geria tu harĩa ũkũhota.
Jaribu, jaribu tafadhali. Jaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali utaweza.
Harĩa ũkũhota,
Kwa sababu si kwa nguvu,
tondũ ti kũringĩrĩrio.
lakini unajua mambo mengine yanafanya kanisa ibarikiwe.
Maũndũ macio nĩmo matũmaga kanitha ũkarathimwo.
Unaona washiriki wamebarikiwa nyumbani, wanaendelea vizuri, wanavaa vizuri, wako na Sunday best.
Kona aciriki nĩ manjia kũrathimwo mĩciĩ, nĩ marathiĩ wega, nĩ marekĩra wega, na mena ma Sunday best.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna kanisa ingine unaweza enda ukute watu wanaenda hata Bwana asifiwe vile wanataka.
No ũthiĩ kanitha ũngĩ ũgakora andũ magĩikairie maranjia ũguo.
Lakini sasa nikiangalia kanisa ninaona wako, yani kuna watu wako na Sunday best.
Warora kanitha nĩ arona andũ me smart, mena Sunday best.
Kama sasa Mama Mubendere hata sijamuona na koti ya Niko na kengine kako ndani.
Amevaa mzuri sana, ndio maana anasinzia.
Bwana asifiwe sana. Na tunapenda hiyo sana.
Yaani vizuri.
Kama si hata nyinyi mkiona mhubiri wenu hapo na kasuti mnafurahi.
Amen.
No mwende mũhunjia okage haha na tũrũguo twĩna iraka.
Nĩ mũkenaga? Aca.
No ona aciriki nĩ merutirwo niĩ ndigũkĩũria mũhunjia wĩna iraka.
Aca. Amen. Hata washiriki tunakataa hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona Baba Tony vile yako smart.
Hata mzee ya kanisa hapa ako smart.
Tunataka namna hiyo.
Turenda ũguo andũ makorwo marĩ smart.
Watu wawe smart. Lakini tutakuwa smart kwa sababu ya kubarikiwa.
Na smartness ĩrehagwo ni ukibarikiwa.
Ũngĩkĩraga gũkĩrathimwo ũngĩgũra gathuti na kĩ?
Usipobarikiwa utanunua kasuti na nini?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata kuna siku ingine nilijaribu kuambia wazee wa kanisa hili wajaribu kukuja na katai.
Na nĩ njĩra athuri a kanitha magerie tuona kuoha gatai.
Najua kuna makanisa mengine hatutaki kuiga hiyo makanisa, lakini kuna
Tutirenda kũbuata makanitha mau ĩ.